Ian.
Mama Ian. Eh bwana, Mama Ian ndo mtoto wako?
Eh, ndo mtoto wangu wa kwanza.
Wow. Kwani una wangapi? Mpaka unasema wa kwanza.
Si nitazaa mwingine?
Ah. Mimi nikajua wapo wengine.
Ah, huyo ndo wa kwanza.
Wewe ni mrembo sana. Bila shaka huwa wanakusifia.
Asante. Si hata wewe umenisifia?
Yeah. Kwa siku unaweza kusifiwa kwamba wewe ni mrembo, wewe ni mzuri mara ngapi?
Ah ah. Sihesabu. Si kwanza simpi mtu huo muda wa kuniambia mimi ni mrembo.
Hey, hebu kaa kwa upande wa huku. Ukae kwa upande wa huku ili niwe nakuona vizuri. Humpi mtu nafasi ya kukwambia wewe ni mrembo.
Eh, sasa mpaka nisimame na mtu aniambie wewe ni mrembo. Ah, lakini by the way huwa nikipita barabarani mtu anasema tu dada wewe ni mrembo. Sasa unamwambia asante, unaendelea.
Alafu unaendelea. Humpi hata nafasi ya kukwambia kwamba wewe ni mrembo samahani sio.
Ah ah. Wewe ni mrembo, asante. Basi.
Wanawake wazuri huwa wanakutana na mitikasi mingi sana, wanakutana na challenge nyingi sana kwenye maisha yao ya kila siku. Unapotembea, unakutana na watu tofauti tofauti. Kila mtu anakuwa anakutamani wewe kwa sababu wewe ni mzuri, kwa sababu wewe ni mrembo, wewe ni mrefu, una umbo zuri, una kila kitu kizuri. Kwa kila mwanaume tamaa yake ni kuwa na mwanamke kama wewe. Unayashinda vipi majaribu ya namna hiyo?
Kwenye maisha kila mtu ana taratibu zake. Umeelewa? Kila mtu ana mazingira yake, the way anavo, tusemeje, the way anavyokubaliana na maneno ya watu. Unapompa mtu muda wa kukuongelesha, pale anaweza kukuongelesha chochote anachokitaka.
Ndio pale ambapo sasa inakuja kuwa ngumu kushindwa kukataa ushawishi wa mwamba.
Ehe, hiyo ndo yenyewe hiyo.
Ulishawahi kudeti na mwanaume zaidi ya mmoja ukiwa kwenye mahusiano?
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Kwamba wewe ukiwa na mwanaume mmoja ni huyo huyo,
Ni huyo huyo baba la baba.
baba la baba. Unaambiwa pisi za Arusha zinapenda kama vita. Na ni kweli. Mimi napenda sana wanawake wa Arusha, huwa wakipenda, yani wako real kwamba wewe ndo mtu wangu na wewe ndo mtu wangu kweli. Wewe jinsi ulivyo, ulishawahi kumwashiaga mtu? Kwa sababu najua unaonekana una wivu sana pia. Ulishawahi kumwashiaga mtu moto kwamba oya wewe?
Hapo hapo uliposema hapo ndo penyewe.
Hapo kwenye wivu. Ni wivu wa milioni 6.
Oya mwanangu mimi yaani mshikaji akiniotea yani alafu ni akaingia moyoni. Ah, tatizo.
Shida.
Oya. Hey.
Kwamba umemkuta hivyo sio na naye unaweza ukamwaga hiyo bia.
Ah, ajiandae tu kisaikolojia kwamba ajue kwamba nishaingia kwa huyu demu hapa, kwa hiyo kwa huyu manzi, kwa hiyo inabidi nitulie.
Nitakuwa niwe mpole.
Mi mambo mengi sipendi, na mi pia sina mambo mengi
Upende. Na wewe pia una mambo mengi. Ili uingie kwenye mahusiano na mtu huwa unazingatia nini?
mpaka niseme huyu ni mwanaume wangu. Hata sio vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa kwenye maisha sasa hivi awe mcha Mungu.
Wow. Very perfect. Safi kabisa. Awe mcha Mungu. Tizama binti alivyo, afu anakuambia cha kwanza natamani mwanaume awe mcha Mungu. Wewe ni mcha Mungu?
Ndio.
Okay. Kingine?
Kingine awe na nidhamu na heshima.
Asante. Mbona pesa haikai kwenye hiyo mlolongo hapo? Mbona pesa haipo?
Mtu akiwa ana pesa lakini sio mcha Mungu, hakuheshimu, hana nidhamu mbele za watu juu yako, awe hata anakupa mamilioni ya mapesa kiasi gani, inakuwa haina maana.
Kwa hiyo pesa sio mchango sana.
Pesa sio kila kitu kwenye haya maisha.
Okay. By the way, wewe matumizi yako kwa siku yanaweza kuwa yanakosti shilingi ngapi? Kwa sababu kuna namna, yani kila siku enda kwa Mungu, yakizidi yamepungua.
Matumizi yangu kwa siku, nikitembea sana, nisipotoka nyumbani,
Nataka ukitoka, kwa sababu usipotoka unaweza usitumie.
nikitoka usafiri, mimi napenda sana kupanda bodaboda.
Wapanda boda boda hao. Ni boda boda na yeye, sio bajaji wala gari.
Napenda sana kupanda bodaboda, ila sasa hivi nimepunguza kidogo.
Nikitumia usafiri mwingine labda naweza nikatumia kwa siku, pia inategemea na mahali ninakoenda.
Sawa.
50,000.
50,000. Washikaji zangu. Hapo ni ametoka katika mizunguko mizunguko yake, hajanywa chochote hapo. 50,000 chap imekata.
Hapo nimeenda sehemu ambayo haitumii sana hela.
Hapo umeenda sehemu ambapo tumia.
50,000.
Wow, safi sana. Akienda sehemu anapotumiaga hela.
Nikienda sehemu kula sasa, kama kwa mfano ukienda sehemu kula ukanywa, huwezi kusema unatumia 50,000, huo ni uongo.
Hapo ni uongo. Kwa sababu
Ukienda sehemu kufanya shopping huwezi kusema unatumia shilingi 50,000, huo ni uongo.
na hichi ndio nilichokuwa mimi nakitaka, kwamba sitaki yale matumizi ambayo kwamba naenda kufanya na shopping. Nilikuwa nataka matumizi haya tu, kwa maana kwamba wewe mtu kwa mfano 50,000 tu kwa siku, wewe inaweza kuwa ni sehemu ya maisha yako ya matumizi yako ya kila siku, si ndio?
Nikitoka, umeshasema hapo nikitoka, hiyo ina include usafiri kila kitu.
Haya, kwamba haya kwa mfano ndio hujatoka sasa.
Sasa sijatoka situmii chochote. Kwa sababu kila kitu
Kumbe basi waga tunaogopaga tu wanawake wazuri, kumbe hamna hata gharama wala nini.
jichanganye.
Nijichanganye.
Jichanganye.
Sema nasikia watu kama nyinyi waga mnapenda sana hela, ni kweli?
Mimi sipendi hela. Napenda mtu anayeniheshimu na kunijali.
Ila wewe na hela.
Afu hiyo hela.
Hela vipi?
Sasa hela lazima, kwa sababu nitaishije kwani hivyo bila hela?
Yaani yote kwa yote kuheshimu
Yote yote yani heshimu, lakini kidogo sio kidogo, mzigo uwepo.
mzigo wewe. Mzigo ni kitu muhimu.
Kwa hiyo kuna vitu vingine yani mtu unatakiwa unavimba kidogo, si unaelewa?
Safi. Ulishai kumvulia mwanaume nguo ili upate pesa?
Yaani ni mvulie mwanaume nguo ili niingize hela? Hapana.
Safi. Katika pita pita zako najua unakutana sana na mabinti wadogo wadogo wa mwaka 2000, 2003, 2004, 2006. Siku hizi ndio moto sana. Unaonaje kasi yao?
Are you sure?
Makuzi yao unaonaje?
Uko serious na vitu ulivyoviongea hapo? Kwa sababu mimi mwenyewe ni wa 2000, naonekanaje?
Hey, wewe ni wa 2000?
Mimi mwenyewe ni wa 2000.
Wewe ni mtu wa 2000 kumbe? Jamani.
Tena nilikuwa naelekea kwa 2001. Sio 2000, nilikuwa naelekea kwa 2001.
Hebu nimuoneni huyu mtu kwanza jamani, ni mrefu kuliko mimi. Aitwa Mama Ian. Mama Ian mtu.
Mtu na nusu.
Okay.
Maumbo ya wazazi hayo ndo analeta shida.
Mamako pia anayenyea.
Mamangu sasa hapo ndo ilikuwa problem.
Ana problem moja ya maana. Unaye mdogo wako mwingine?
Mimi kwetu wa mwisho.
Wengine waliobaki ni wa kike wa kiume. Ya jamani, msubiri picha kidogo.
Kwetu watatu wa kike, watatu wa kiume.
Na wote wako hivyo.
Mi kwetu kidogo ndo na kaumbo fulani hivi kadogo kadogo.
Haya, muoneni huyo mtu ambaye kwao ndo huyu, hey, huyu ndo mwenye umbo kadogo kadogo. Muoneni yeye. Alafu dada zake sio kwenye kina Poshi hapo. Bwana wewe mwanaume wako, mwanaume ambaye alishakupaga.
Wachaga kuna warembo.
No. Na ni warembo kweli kweli. Na wewe ndo wa mwisho.
Wachaga ni wazuri.
Sana. Wewe ni Mchaga wapi Rombo?
Marangu.
Wewe ni Marangu. Nyinyi ndio mnakulaga watu nyinyi.
Sio sisi. Kwa nini tu wale?
Sinasikia waga
Ni Wachaga wa wapi wale sijui na wasikiaga.
mwanaume akishafanikiwa anamuua.
Sio kwetu. Wale ni sijui ni wa Machame, kitu kama hicho.
Ila nasikia Wachaga asili yenu ni kwamba mpo tayari, yani tupo tayari kwa lolote ila ili mradi tupate pesa.
Ukisema huko tayari kwa Warusi unamaanisha?
Chochote kile tuko tayari kukifanya ili mradi tusife maskini.
Ili unaua mtu ili upate pesa.
Chochote.
Pesa muhimu.
Hata hiyo ya damu.
Ya damu hapo uongo.
Okay, mwanaume wako ambaye alishakuunga pesa nyingi sana ambayo kwa kusema wow. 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 Share experience, wewe ni binti mrembo sana. Alishakuunga shilingi ngapi kubwa?
Mi sijaongwa.
Alikupa
Mi ninapewa na mwanaume wangu.
huyo mwanaume wako alikupa kubwa shilingi ngapi?
Mwanaume wangu milioni 10.
Milioni 10.
Hajanionga, nimeshakwambia wewe ni mwanaume wangu.
Mwanaume wako alikupa milioni 10.
Yaani kanipa.
Basi kumbe wewe basi wewe unatembea na watu wenye hela. Una wewe huwezi kumkubalia mtu asiokuwa na hela. Kama mwanaume anaweza kukupa milioni 10, basi wewe kwamba hizi zingine hizi sio level zetu.
Mimi mwanaume wangu mbona wa kawaida sana.
Wa kawaida anakupa milioni 10.
Ndo anajitafuta.
Anajitafuta na milioni 10, wewe tajiri mama. Yaani una milioni 10 ya kumpa mtu anasema unajitafuta? Hapana.
Ndio mwanaume wangu anajitafuta, yaani anajikusanya kusanya kidogo tupate.
Kwa hiyo mlipopata akakupa akakwambia bana kafanyie biashara au ilikuwa nini?
Biashara, matumizi.
Washikaji zangu bana, katika madini ya kitaa nilikuwa na binti hapa wanamuita mama nani?
Mama Ian.
Mama Ian, au sio bwana eh? Ameshare hapa experience yake, kashapewaga milioni 10 na kama unavyomuona ndo hivi alivyo. Kwao yeye ndo mdogo mdogo, yani kwao yeye ndo mwembamba. Kwa hiyo dada zake utakuwa unanielewa kinaposhwa. Shoga yangu, we ni mrembo. We ni mrembo.
Asante.
Hivi kitokea pap huku na huku kuna huku alafu mtu hajakuridhisha kwenye nani? Unamwambia una mchana?
Kwenye nini?
Eh? Una mchana?
Kwenye nini babu?
Kwenye sasa si hivyo wewe si umeshanielewa, si mkubwa bwana.
Mi namshukuru sana mume wangu, ananiridhisha, ananipa kitu nataka, kila kitu.
Kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu.
Yaani yeye unajua yule ni mwanaume na nusu.
Kuba babake. Kuba babake. Wa kwako ni mwanaume na nusu, hela anayo, nguvu anazo. Eh?
Eh, yaani nimepata mwanaume afu perfect.
Safi. Msanii gani anayekuvutia Bongo?
Wa kike wa kiume?
Yoyote, wa kike wa kiume?
Wa kiume kwa sasa hivi ni Harmonize.
Ha! My brother, ndo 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 ndo. My brother. Harmonize. Ah, picha bwana. Picha bwana. Mcheche mpige picha. Mpige picha mamangu. Nani rangi nzuri sana. Piga picha mamangu. Sore. Harmonize.
Harmonize.
Wa kiume, wa kike?
Wa kike Abigail.
Hey. Abigail huko Harmonize. Unaonekana unapenda sana watu ambao wanaishi maisha ya kizungu. Chukua simu ya Chuga. Unaonekana unapenda sana watu wanaishi maisha ya kizungu.
Hapana, mi nawapenda tu the way wanavyo wanajua.
Unampenda mama yetu Mama Samia?
Lazima nimpende.
Kiongozi gani mwingine wa serikali unayempenda tofauti na Mama Samia? Maana Mama Samia lazima umpende. Kiongozi gani mwingine unayempenda, unayemkubali?
Kwenye sekta gani?
Yoyote ile, yani kwamba kiongozi gani anayekuvutia, utendaji wake wa kazi na nini?
Spika wa Bunge.
Oh, Tulia Hassan.
Namuelewa sana sana.
Unamkubali sana. Ana kitu.
Ah, yule atafika mbali.
Na ni mbunge pia wa Mbeya, si unajua? Unamuona wapi? Yule tunaweza tukamkabidhi nchi miaka ijayo huko, ya mbele mbele huko, miaka hiyo ya mbele huko.
Yeye kuna yeye afu kuna yule mbunge Msukuma yule baba yule.
Msukuma.
Ah, yule mwanangu jembe lile.
Bana, huyu ni mtu wa pili kumsifia Msukuma. Kipotoshi Raj pia alimsifia sana Msukuma. Inaonekana Msukuma ni mtu noma sana.
Eh, yani yeye ana kona kona, anaenda straight kwenye point.
Okay, kumbe watu waga tunapenda watu walionyooka.
Ah, ndio.
Si ndio? Okay, basi naomba nisaidie tu kuambia kwamba bwana usiache kusubscribe YouTube channel ya Cutting Master. Mike here.
Alafu mkaribie Cutting Master, wanajua si unaona nilivyopendeza? Eh.
Mbona unakwepa hiyo neno subscribe?
Msahau kusubscribe, kulike na kushare.
Aha, kumbe anajua bwana. Ah, asante sana mwanangu. Basi piga picha.